Kitabihi al-aziz al-majid. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 20 ya Jumadal Ula, mwezi wa 5 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1446, sawa na tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024 miladian. Kwenye inwan ya khutba yetu ya leo, lako ni kutenda. Khutba yetu ya leo imebeba maudhui lako ni kutenda. Lako wewe watakiwa kutenda. Matendo yako una mlipaji, na mlipaji si mtu mwenzako. Mlipaji ni Mungu wako na Mungu wa walimwengu. Kwa hivyo lako ni kutenda tu, lakini kutenda kwenyewe kuwe kutenda kuliko afiki sharia, kwa sababu ukitenda lolote likiafiki sharia huwa huna lawama mbinguni kwa Mungu wa mbingu saba, huna lawama kwa Mungu wa ardhi saba. Ungapata lawama kwa wanaokaa kwenye ardhi hii, lakini jambo ukilifanya kwa misingi itakiwao, masharti yatakiwao, namna itakiwao, bayana itakiwao, kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kuwa na matarajio ya malipo kwa ulilolitenda. Dalili Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume kwa njia ya kumwamrisha. Sikia vizuri sana. Wakuli'malu, sema kuambia tendeni. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona matendo yenu. Wa rasuluhu, na mtume wake, walmu'minuna, na waumini. Wanavyuoni wa tafsiri wasema Mungu ataona amali zenu munalozitenda hapa duniani, mtume na waumini wataona amali yenu kesho akhera. Mbali maneno mengine ya mambo ambao yaweza kushuhudiwa na kuonekana na waumini hapa hapa duniani, lakini ni mkondo mrefu sana, nikachukua kwa ufupisho tu ya kuwa Mungu ataona munayoyatenda hapa duniani, mtume na waumini watayaona matendo yako kesho yaumul qiyama, ambapo hapa duniani sisi ummata Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kibali cha kukubaliwa ushuhuda wetu. Waweza ukatoka ushuhuda kwa jambo Na ulilolitokea ushuhuda likawa ni sawa kwa mujibu wa utukufu wa umma huu wenye mtukufu Mtume Muhammad, wenye kitabu kitukufu, wenye miezi mitukufu, wenye siku ya Ijumaa tukufu, utukufu juu ya utukufu, kwa sifa walizopewa umma huu, tunaweza kutoka ushuhuda wa jambo na jambo likawa limepata shahidi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ni hivyo hivyo tumewafanya nyinyi kuwa umma bora, litakunu shuhadaan ala nnas, ili muwe mashahidi wa watu, wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume awe shahidi yenu kesho. Kwa hivyo ndugu yangu, langu ni kukupa nasaha kwa mujibu wa nususi za Qur'ani, lako ni kutenda tu, kulipwa utalipwa na aliyekuamrisha kutenda. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, angalia inasema, na mutaregeshwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri. Mjuzi wa siri ni Mwenyezi Mungu na mjuzi wa dhahiri ni Mwenyezi Mungu. Angalia, mimi na wewe twaweza kuhukumiana kidhahiri, Mungu akuhukumu wewe na mimi kwa udhahiri na undani. Undani mimi na wewe hatuwezi kuhukumiana, lakini Mwenyezi Mungu ajua sirran wa jahra. Sawa'un minkum au sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahar. Zote kuna muaqibat min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahum min amrillah. Kwa hivyo hakuponyuki kwa Mungu chochote, ya'lamu sirra wa akhfa. Ndipo hapa akasema wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, mkiregeshwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, ajua mulioyatenda, ajua atakachowalipa, na ajua ulitenda ukaonekana umetenda, lakini kwake hukutenda. Ujuzi huo uko kwa Mungu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, awape taarifa, awape habari kwa mulioyatenda. Kwa hivyo taarifa zote zimedhabitiwa kwa yote yaliyotendwa na kwa wote waliotenda, ikiwa wa kweli kwenye kutenda kwao ama ikiwa waongo kwenye kutenda kwao. Yaqulu Allahu ta'ala, inna nahnu nuhyi lmauta, sisi tunahuisha wafu waliokufa, sisi tunahuisha waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika walioyachanguliza na athari zao walizoziacha. Yasemaje? Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhabiti katika kitabu kilicho wazi. Kwa hivyo unalolitenda ndugu yangu limedhabitiwa, in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, tenda kwenye kutenda kwako iwe mawasiliano ya matendo yako ni wewe na Mola wako mlezi, usitake kitu chengine chochote. Imekuja katika khabar, intabi, kwa sababu yako mashakil na tutayabainisha kulingamana na mambo yalivyo. Fil khabar, sikia, lau kana rajulan, lau anna rajulan amila fi sakhratin la baba laha wala quwwa la kharaja amaluhu ila nnasi kaina ma kana. Asema lau mtu atatenda fi sakhratin, katika pango, ukatenda katika pango la baba laha, ile pango ikawa haina mlango. Haya tunayoyazungumza, tunataka kuzijenga yakini yetu kwa Mola wetu.
Kwa sababu mtu akijenga yakini yake kwa Mungu wake hajadila mtu katika dunia hii. Lakini ukijadila mtu utaharibu yakini yako kwa Mungu wako. Ijenge yakini yako kwa Mungu wako, wachana na watu, kwa sababu mtu hakulipi, Mungu ndiye anayekulipa. Sikiliza hii habari inatupa taarifa gani? Lau anna rajulan amila fi sakhratin la baba laha, lau mtu atatenda kwenye pango isiyokuwa na mlango, wala quwa, wala hapana tundu hata mlango. Pango haina mlango, haina tundu ya kuona nje. Intabi, la kharaja amaluhu ila nnasi kaina ma kana, kitendo chake alichokitenda kitatoka kwa watu namna itakavyokuwa kabisa. Mafahamu? Kitendo chako, ile amali uliyoitenda kwenye pango, hakuna mlango wala hakuna tundu, iko siri zaidi ya hiyo. Lakini ulichokitenda maadamu umekitenda khalisan liwajhi llahi lkarim, litatoka kwa watu wajue kuwa umetenda, hata bila wewe kujitambulisha kwa watu kuwa watenda. Hata hii ni kujenga yakini ya kwamba naweza kufanya lolote kwa muungano wangu na Mungu wangu, na kamalizana na Mungu wangu na Mungu akamalizana na mimi kulingamana na kile nilichokitenda. Hiyo ni yakini, na ukiwa na yakini shaka itaondoka. Shaka ikiondoka, kila unalolifanya walifanya ikiwa mwelekeo wako ni Allah tabaraka wa taala. Intabi, ihtasibil ajra inda Allah. Kwa hivyo tuma ujira kwa Mungu wako kwa ulifanyalo, ulifanyalo, tuma ujira kwa Mola wako, na Mola wako haati kukupa ujira kwa lolote ulilolifanya. Mafhum? Tayyib. Ulama wetu wasema hivi, almu'minuna yabtaghuna al-ajra min Allah, waumini wanataka ujira kutoka kwa Mungu. Ikiwa unalolitenda wataka kwa watu, pana shaka kwenye imani yako. Ikiwa unalolitenda wewe wataka kwa watu, ima wataka kwa watu wakusifu, ima wataka kwa watu wakupe manaati mengi, ima wataka kwa watu shuhura, basi jua pana matatizo kwenye imani yako, kwa mujibu wa maandiko wa vitabu vyetu tegemewa vya sharia yetu. Waumini hutaka ujira kwa Mungu kwa misingi ya dalili gani? Mungu asema lahum ajruhum inda rabbihim, 277 Suratul Baqara. Wana wao ujira wao mbele ya Mola wao. Kwa maana mtu alitendalo ujira wake uko kwa Mola wake mlezi. Na Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wa tamu taslim asemaje? Bashir hadhihi lummata bisanai, wape bishara, amwambia Mtume, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashir, amwambia yoyote katika mlinganizi, katika wafuasi wake, upe bishara umma huu bisanai bilmanzila, manzila ya juu. Wewe mpe bishara mwenzako ya manzila ya juu, warifa, warifa pia daraja za juu, wadina, mpe bishara mwenzako kwa dini, wanasra, mpe bishara mwenzako kwa ushindi na nusra, watamkina, mpe bishara mwenzako kwa kumakinika, fil ardhi, katika ardhi. Kwenye ardhi bila umakinifu hata huwezi kumwabudu Mola wako. Kwenye ardhi umakinifu ndio unakufanya wewe umwabudu Mola wako. Kwa hivyo muombe Mungu hilo tamkini pia.
Usimuombe Mwenyezi Mungu kizaazaa na tahfashi na fujo na mizozo na mapigano, na usimuombe Mungu hivyo. Faman amila minhum amala al-akhirah, yoyote mwenye kutenda katika wao amali ya akhira, lidunia, lakini kwa ajili ya dunia. Unalolifanya walifanya mambo ya kiakhira, lakini kwa ajili ya dunia. Lam yakun lahu fil akhirati nasibun, mtu huyu kesho akhira havina fungu lolote. Fanya kwa ajili ya Mungu, kwa kutarajia ujira wa Mungu. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad wa huwa hadithun sahih. Kwa hivyo al-a'malu sababu, hizi amali tunazozifanya ni sababu tu, walaysat istihqaq, amali tunazozifanya si kustahiki, tukitenda ni mukabil wa kupewa hiki. Sikia vizuri, amali tunazozitenda ni sababu. Wa atainahu min kulli shay'in sababa walaysat istihqaq, si istihqaq, sikustahiki mimi hivyo nilivyotenda nastahiki hili. Pengine kwa mfano hamunielewi, twaswali, twafunga, twaenda hija na mengineyo, si kwa kuwa kuyafanya haya ni kustahiki sisi pepo kwa haya, kwa sababu haya si thamani ya pepo. Kwa hivyo twafanya ni sababu, kwa kuandama sababu tulipate hili ambalo si la thamani yake. Kwa hivyo huwezi kuweka sharti wewe ya kuwa nafanya hivi lazima mpate hivi. Laisa lilabdi istihqaqun alaiha biljanna, mja hana kustahiki kwa amali zake kupata pepo, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Jamaa kwambia hata wewe? Akasema hata mimi, illa an yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmatihi, isipokuwa Mungu anifinike kwa fadhila zake na rehema zake. Pepo hungilika tu, pepo hukomboleka tu, zisoma vitabu, pepo haikomboleki tu. Sisi hatuwezi kukomboa yetu tulionayo. Alaysa kadhalik? Kuna watu hapa hapa husikia tu kule Mombasa kuna hoteli moja inaitwa Blue Room. Wako wala msisikie ubaya, wako. Mimi hapa yako majumba chungu nzima, huwa yakitajwa kiulizwa huwa siyajui, siyajui. Sasa ni ajue, niseme najua, huwa miarihoni wa kazi gani? Ili atasemaje siyajui? Nami nina miaka tu Mombasa siyajui. Wako watu hawaijui, haijue. Utakwenda tu uagize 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 utakacho utakacho utakacho, uko Blue Room niko Blue Room. Agiza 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 agiza, ukishtuka ukiletewa ile rasti ya uliokula, waonekana ungaramato, angalia kusi, angalia kaskazi, kumbe mfuko hauruhusu. Linaloruhusu lipi? Sina cha kutoa na nimemfanya miara gunia la ziazi lile pale na kisu hiki haka, nenda kashambue, kisha utoke kesho uje mapema uagize tena. Sasa hiyo ni Blue Room tu au na mahoteli mengine. Pepo waifanya rahisi tu, ukawa wewe kwa mdomo wako ataka kuntia untakae na kuntoa untakae. Fa aina tadhhabun, mwendapi nyinyi? Ukipewa pepo na Mungu atupe na atujalie, fa min fadlihi wa rahmatihi, lakini si kwa kuwa ya kuwa mimi ntendavo ustahiki kwangu nkulipwa pepo. Sikiliza vizuri, taata hayo kisha takuja kwetu tufunge utuba. Al-a'malu sababu wa laysat istihqaq, Laysa lilabdi istihqaqun alaiha biljanna wa innama hiya sababun. Kwa sababu hapa sikiza, fa idhan alba'u fi qawlihi ta'ala bima kuntum ta'malun, hii ni ba'u sababia, si be ambayo ni ya athamania, ya kuwa thamani ya kutenda kwangu mimi nikupacha hiki. Safi kabisa. Qala alulama, ulama wasema, man amila salihan, yoyote mwenye kutenda mema, wa ahsana fi amalihi, akafanya uzuri sana katika kutenda kwake, annahu jalla wa ala, ni kuwa yeye alotukuka aliye wa juu, la yudhi'u ajrahu, hatopuuza ujira wake. Tenda tu, ujira utaupata, bora ikhlasi wako na nia yako. Kwa hivyo venye kutushereheshea tusema hivi, fastihqaquhu al-ajru, kustahiki kwake ujura au ujira, bisababi ihsani al-amali, kwa sababu ya kuchengeza ile amali anayoifanya. Yaqulu ulamauna, ulama wetu wanasema, ya'malu almuslimu, muislamu hutenda, wa yaqau ajruhu ala Allah, na ujira wake ukapatikana kwa Mungu. Waman waqaa ajruhu ala Allah, na yule ambaye ujira wake utapatikana kwa Mungu, la yubkhasu, hapunguziwi kabisa, ujira utapatikana tu. Kwa hivyo ya'malu almuslimu lirabbihi, muislamu afanye kwa ajili ya Mola wake mlezi. Wallahu yu'tihi ajrahu, na Mungu atampa malipo yake. Wabtigha'ul ajri, na kutaka malipo, min Allahi, kwa Mungu, matlabun likulli muslimin, ndio matlaba kila Muislamu. Kila Muislamu alitendalo ataka malipo kwa Mungu. Kwa hivyo tenda tu, yabtaqi al-ajra inda rabbih. Wa kulli abidin, na kila mwenye kuabudu, taka nani akulipe? Mola wako ndiye akulipe. Wa musalli, na kila mwenye kuswali atakalipwe na Mola wake. Wa saimin, na mwenye kufunga atakalipwe na Mola wake. Wa mutasaddiqin, na mwenye kutoa sadaka atakalipwe na Mola wake. Wa muhsinin, na mwenye kufanya wema wote atakamalipo Mola wake. Wa mujahidin, na mwenye kupigana jihadi atakamalipo Mola wake, hata kimasifa ya yarjul ajra min rabbi, ataka ujira kupotea kwa Mola wake mlezi. Ulifanyalo watakiwa ujira wako upate kwa Mola mlezi. Pana dalili juu ya hayo? Naam, yaqulu Allahu ta'ala, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, yoyote mwenye kufanya hilo kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Mtu hufanya jambo kwa kutaka radhi za Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima, tutakuja kumpa malipo makubwa sana. Ndipo Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi asema, falmuqtadiyatu hiya babu sababia, lile linalohukumiwa ni mlango wa sababu. Fanya unalolifanya sababu, sio kwamba kwenye kulifanya hili basi lazima mpache hili. Hayo ni kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kwa fiqh ya Qur'ani pia inatufahamisha kuwa hata sisi katika kutenda kwetu tusiweke ya kuwa kutenda kwetu kwa mukabili haya haya tunayatenda basi kuyapata haya. Lengo la khutba haya niliyoyazungumza ni kwa kuhusiana hata kwa masala ya pepo. Waweza kujenga msikiti, waweza kujenga madrasa, waweza kujenga kituo cha mayatima, waweza kujenga chochote katika masala ya khairati ambayo yatakiwa watu wende mbio kufanya khairati, uende mbio kufanya khairati ili upate ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na watu hushindana katika hayo, lillahi alhamdu wal minna. Nakupa na hata ukiwa na mushkili, ikiwa si baada ya swala wakati wowote, wewe niambie, wallahi billahi tallahi, Mungu humhukumu mtu nia yake undani wake kwenye jambo la nia nzuri ataka kulifanya na akawa hakuweza kulifanya, akalipwa kwa nia yake amelifanya. Au hakuna hayo katika maandiko wasome yako?
Kuna watu hivi sasa wana thawabu za kwenda hija, mafhumu, na hawaenda maskini. Kuna watu wana malipo ya kupigana jihadi na hawakwenda. Kuna watu wana malipo ya ujira wa zaka na hawakutoa zaka. Kuna watu wana ujira kutoa sadaka na hawakutoa sadaka. Kuna watu wana ujira wa kujulisha kheri, yeye hakuifanya kheri na ujira akaupata. Ndivyo namna tulivyopangiwa na sharia yetu, na ndio bayana na ndio uwazi ulobainishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakupa mfano. Ukatoa milioni 1 kwa sababu ya msikiti ama kwa sababu ya madrasa ama kwa sababu ya khairati yoyote, mafumu, ile milioni 1 yako ukitoa kwa nia yako safi, anaojua Mwenyezi Mungu kutoa kwako, khalas, ujira wako ushapatikana kwa Mungu. Sawa ule msikiti ujengwe ama usijengwe, sawa ile madrasa ijengwe ama isijengwe. Nieleweni vizuri sana, wewe huna udhia wote. Mfano, umempa mtu pesa akaziramba kwa lugha yenu, asifanye lile litakiwa kufanya, wewe huna joto kwa Mola wako, wewe waandikiwa ushafanya na walipwa msikiti kulingamana na plani uliyokuwa wataka kuichora. Hata plani yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jua huu msikiti alikuwa ataka kuujenga kadhaa juu na chini kadhaa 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 kadhaa, unalipwa thawabu hata huu mwizi au ameziponda zile. Maana ni kusema usije ukakata kheri yako ukasema sitoi tena pesa aina yoyote ya kufanya khairati yoyote, kwa kuwa hupondwa. Si wengi wapondao wako, lakini hata sura huonyesha sura za kuponda, au sio? Kuna watu sura zenyewe huonyesha hizi sura za kuponda, lakini wako watu alhamdulillah. Kuna watu sura zao za tamaa, na kuna watu hawana tamaa kabisa. Kuna watu maisha yao ni maisha ya dafarau. Kuna na watu hata habari hawana, kipata hizo okay, sipopata fa biqadarillahi tabaraka wa taala wa qadaihi. Sasa basi, ukitoa pesa zako za kujenga msikiti, usilazimishe mimi kwa kuwa ni mmoja nilojenga msikiti taka niwe mwanakamati. Hukujenga kwa ajili ya Mungu, ilikuwa ni hapo na hamkujua kuwa nitakuja hapo. Lakini angalia, usifanye jambo kwa kulazimisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Safi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salah.